لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. وأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. Kwanza naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kujikinga kwake kutokana na shari ya nafsi zetu na matendo yetu mabaya. Aliyeongozwa na Allah ndiye kaongoka na hana wa kumpoteza, na ambaye Allah amemwacha kwenye upotevu kapotea na hana wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa ibada ya haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila tuliyemuona anaabudiwa asiyekuwa Allah, hiyo ibada sio ya haki, ni ibada ya batil. Pia nashahidilia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, rehma na amani zimwendee yeye pamoja na alize na masahaba wake na Waislamu wataojaliwa kufata sunna za Mtume na kuigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao sote. Ndugu zangu Waislamu, zimepita siku kadhaa darasa yetu kama yenye imesimama kidogo, baadhi kwa sababu zinatambulika na pengine pia kuna sababu zingine ambazo zimejitokeza, labda kwa wiki iliyopita nilikuwa sipo. Kwa hivyo tote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametujalia tumekutana tena kwa mara nyingine kwenye darasa yetu hii. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa yale yanayosemwa, tuwe wa kwanza wa kuyasikia na kuyafuata na kuyaepuka yale yanayekemewa. Darasa letu ni kukumbushana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambayo ndanimo yanatuelekeza kwenye ibada zetu ambazo tunazitekeleza katika maisha yetu. Tulisimama kwenye hadithi ya 60 baada ya kusimama kwenye wiki kama tatu hivyo nne, na leo tutaanza hadithi ya 61 na ambayo inazungumzia adhana na iqama. Huu ni mlango mpya baada ya kumaliza mlango unayezungumzia sunna arrawatib, sunna ambazo zinashindikiza swala za faradhi. Mtu ambaye anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hushindikiza faradhi zake kwa sunna, ima za kabla kwa maandalizi ya kutaka uiswali faradhi yako vizuri, kwanza unafanya majaribio kwenye sunna, au baada ya faradhi kwa min ajili ya kutaka kujaza uwazi ambao utaweza kuwa umetokea kwenye faradhi yako, halafu sunna inakuja kuujaza. Na sote ni wapungufu Waislamu, tunahitaji maandalizi ya kutosha kwenye nafsi zetu ili tumwabudu Allah vilivyo. Na ni wapungufu pia, zinatokea kasoro kwenye matendo yetu, tunatakiwa zijazwe kwa yale yanayekuja kwa kufata. Waislamu, babu al-adhani wal iqama, mlango unayezungumzia adhana na iqama. Hizi ni ibada ndugu zangu Waislamu, na ni alama mbili kubwa katika alama za Uislamu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia ummatu Muhammad kuwa na alama hizi.
katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya adhana na nini maana ya iqama? Adhana, ndugu zangu, kwa lugha ya Kiarabu ukisema adhana, maana yake a'lana an shay, alitangazia jambo fulani. Kwa hiyo al-adhanu fi lughati al-i'lam, ni kutangazia au kutambulisha. Adhana maana yake ni tambulisho la wakati kuingia, wakati wa swala, ndio maana adhana. Al-i'lam, kutambulisha. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani, wa'adhim wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila nnasi yawma alhajji alakbar, na tangazo la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtume wake kwa watu siku ya hija, siku ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamtuma Abu Bakri kwenda kuwahijisha watu mwaka wa 9, na nyuma yake akamtuma Ali ibn Abi Talib ashindikizane naye kwa minajili ya kwenda kuwatangazia watu kwamba mwaka ufuatao wasije washirikina tena Maka, wasije pale kwenye Kaaba wa mashirikina, kwa sababu mtume anaandaa hija mwaka wa 10. Kwa hivyo asije kufanya hija mushiriki yoyote. Akaitoa tangazo. Kwa hivyo ndugu zangu, tangazo bimaana wa adhanu min Allah, i'lamu min Allah, tangazo Mwenyezi Mungu ametangaza na mtume wake kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali na washirikina. Na hivyo ikawa hapo Allah subhanahu wa ta'ala amekwishaonyesha ya kwamba washirikina hawatakiwi tena kuisogelea Al-Kaaba baada ya tangazo hilo. Hili kwa lugha ya Kiarabu neno adhana ni kutangazia kitu au kutambulisha kitu. Kisheria, ambayo ni istilahi mara nyingi ndio wanasema sheria, neno adhana ni nini? Al-ilamu bidukhuli wakti salati, ni kuwatangazia watu, kuwatambulisha watu kwamba wakati wa sala umeingia. Bimaana adhana ni kitambulisho cha kwamba muda wa sala umeingia. Kitambulisho hicho kinatumiwa maneno maalumu yenye kutambulika, alfadhi maaluma, bi alfadhi maaluma, yani tunatambulisha kwa matamko maalumu au alfadhi makhsusa, au matamko ambayo yanajulikana hasa yanayetamkwa kwa min ajili ya kutambulisha kwamba muda wa adhana umeenea. Haya matamko ambayo yanayotumiwa kwa min ajili ya kutambulisha kuenea muda wa adhana ni matambulisho yanaonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake na sifa zake kubwa. Kwa hiyo haya matamko yanatumiwa kama alama ya kuwajuza waumini na Waislamu kwamba muda wa swala umeenea. Yameshikamana na maneno ya itikadi na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yameshikamana na kukubali ujumbe au kukubali shahada na ujumbe wa kwamba Muhammad ni mtume wake Allah, na kukubali kwamba ametumwa na Allah kwa ajili ya ujumbe huyo, halafu kukataa shirki kwamba ni moja katika yale yanayeharibu amali za watu. Halafu kuna kuwaita watu kwenye sala na kuwaita watu kufaulu, halafu pia kurudia kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumalizia kwa minajili ya kuonyesha ukubwa wa Allah kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah. Kwa hivyo adhana, ndugu zangu Waislamu, ni matamko ambayo yamekusanyika kwenye maneno 15 ambayo tunayoyasikia kwenye adhana, na haya yote yanakuja kutaja ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno ndugu zangu Waislamu ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtangazia mwaminifu aone ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake, pia akanushe na aende mbali kabisa na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu pia akubali utume wa Muhammad kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ambaye kaja kumalizia utume duniani, kisha aonyeshe kwamba sala ndiyo sababu ya kuleta uhai wa roho maisha ya watu. Swala itamfanya mtu aweze kuwa na maisha ya roho iliyokuwa salama, moyo wenye uzima. Na baada ya kuwa mtu ametekeleza shahada, amekiri utume wa Muhammad, amedumisha sala, kufaulu ndio kutapatikana. Atapata falah baada ya kuyatekeleza hayo. Kisha adhana inamalizia na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wake, na kukiri kwamba ni yeye anastahili kuabudiwa na yeye ndiye anayefaa kuabudiwa na hakuna Mungu mwingine kinyume yake. Hii ndio adhana, ime maneno 15. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 4. Ashhadu an la ilaha illa Allah 2. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah 2. Inakuwa 8. Hayya ala salah, hayya ala salah 2. Inakuwa 10. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah 2. Kisha Allahu akbar, Allahu akbar 2, 14, na kumalizia la ilaha illa Allah 15. Haya ndiyo maneno au matamko ambayo yanayesikika kutangazia muda wa swala kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyatekeleza maneno haya katika siku zote. Haya maneno ni maneno ya kawaida ukiyasikia kuyasema, lakini uzito wake kwenye mizani, uzito wake kwenye mizani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huna kipimo kinaweza kubeba. Uzito ambao anaupata mtu wa thawabu na uzito wa matendo mazuri kwenye adhana, haya matamko 15 anayeyatoa, uzito wake huna sehemu utayaweka. Mtume alayhi salatu wassalamu kwenye hadithi amepokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, lau ya'lamu nnasu ma fi nidai was-saffi al-awwal, laiti watu wangelijua yale ambayo yanapatikana kwenye adhana miongoni mwa ujira na malipo, na kwenye safa ya kwanza pindi inapopangwa ujira uliopo kwenye hayo, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi, kisha asiweze mtu kupata bahati ya kuadhini mpaka watu wakae wafanye kura. Yule atayeshinda kura ndio aende kwenye adhana, au akishinda kura aende kwenye safa ya kwanza. Lastahamu, watu wangeshindana, watu wangeshindana kufanya kura, ila kila umoja amshinde mwingine aende mahala pa kutoa adhana au mahala pa safa ya kwanza. Hadithi hii na zingine nyingi zinakuja kuonyesha fadhila na daraja na uzito anaoupata mtu mwenye kumwaita watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya swala. Na kwa nini asiwe na ujira huyo wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza na ameonyesha kwa kukataa kwamba kuna mtu atakuwa na ujira kuliko mwenye kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, nani ataonekana na maneno mazuri zaidi kuliko yule anayewaita watu kwa Mwenyezi Mungu? Nani huyo? Hakuna kamwe.
ambaye atakuwa mzuri wa maneno kama yule anayewaita watu kwa Mwenyezi Mungu. Waduau liladhani duaun ila Allah, kuwaita watu kwenye adhana ni kama unawaita watu wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Al-adhan wal-iqama, iqama nayo i'lamu alhadirin biqiyami sala au bibadi sala, kuwajulisha waliohudhuria baada ya adhana kwamba sala inaanza. Ndo iqama, sala inaanza, watu wanyanyuke waanze kuswali. Kwa hivyo adhan inatangulia na iqama inafata, na yote mawili yanaweza kuitwa adhan. Fatakunu liqama adhanun as-sughra, iqama ikawa ni adhana ndogo. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalamu kwenye baadhi ya hadithi asema baina kulli adhanaini salatun, kati ya kila adhana mbili yapendeza mtu asali. Anakusudia kati ya adhana na iqama. Mtu ukiswali, ukisikia adhana, hata kama ulikuwa umekaa msikitini, inabidi unaweza ukasimama kusali sala baina ya adhana mbili, kwa sababu ni wakati mzuri sana wa dua kukubaliwa. Katika nyakati dua zinakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni baina ya adhana na iqama. Baada ya adhana na kabla ikama, wewe unasali kisha unamwomba Mwenyezi Mungu dua. Huyo ni katika mida ambayo imetajwa kwamba dua za mtu zinakubaliwa katika muda huyo. Kwa hivyo iqama ni adhana ndogo, ni adhana ndogo kinyume na adhana kubwa ambayo ni adhana, matangazo yanayotoka wazi, halafu iqama inatoka ndani msikitini kuwaonyesha waliokuwa hapo msikitini kwamba sala inaanza. Nayo ina maneno 11. Iqama ina maneno 11 ambayo ni takbira mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha ashhadu an la ilaha illa Allah, tatu, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nne, hayya ala sala, tano, hayya ala alfalah, sita, qad qamati salatu, qad qamati salatu, nane, tisa, Allahu akbar, la, nane, hizi mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, 10, la ilaha illa Allah, 11. Kwa hivyo haya ni matamko 11 yanaijenga iqama ambayo ni tambulisho la watu kwamba sala inaanza. Na baada ya tambulisho hili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama amemkataza Muislamu yeyote atayekuwa msikitini kuswali sala yoyote ile ile ambayo imekimiwa. Yani ikitoka ikama uko msikitini hauruhusiki kuswali sala ila ile imekimiwa. Idha uqimati salatu fala salata illa almaktuba, ikikimiwa swala basi hakuna sala nyingine itasaliwa ila hiyo ya faradhi ambayo wameitiwa watu kuswali, hiyo ya faradhi ambayo wameitiwa watu kuswali, kwa sababu ndio kad qamati swala, sala imesimama muda wake. Kwa hivyo wameitiwa watu kuswali hiyo swala, waswali hiyo. Sunna zilizokuwa zinaswaliwa zimesimama na kila kitu kimesimama. Tayib. Adhana, ndugu zangu Waislamu, na iqama, hizi ibada mbili ni fardhu kifaya ala rijali lisalawati alkhams, ni fardhu kifaya, bimaana Waislamu wote, ikiwa mji utaishi hakuna adhana, Waislamu wote wanapata dhambi wanamume. Yani ni amri au ni wajibu kwa Waislamu wote wanamume kuswali, kutoa adhana. Mjini kama adhana haitotoka, watu wote wako baligh wanapata madhambi. Watu wote wako baligh wanapata madhambi kwa sababu hawakuliita jina la Allah ndani ya huyo mji. Na hii ni hatari kubwa ndugu zangu. Kuna baadhi ya watu wanakaa kwenye miji ambayo hawamuiti Mwenyezi Mungu, hakuna adhana, hakuna ikama. Kwa hivyo ni tahadhari kubwa kwa watu, kwa sababu ya kukaa sehemu jina la Mwenyezi Mungu halitajwi na haliinuliwi. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akiingia kwa watu wa kafiri kijiji fulani, hawajui kwamba wamekwisha kuwa Waislamu, anapata dalili kwamba ni Waislamu kwa kusikia adhana. Yastadillu ala islamihim bil adhani, anakisikia adhana atasema hapa ni Waislamu. Wa ala kufrihim bitarkihi, na anapata ushahidi kwamba huyu mji ni wa ukafiri pale watu hawana adhana. Kwa hivyo kama Muislamu ukikaa katika mji hakuna adhana, sio jambo la kupendeza, ikiwa uwezo unao wa kuweza kufika sehemu au mji ambao unaweza kusikia adhana. Na akawa anawaweka watu wa kupeleleza vijiji mbalimbali ambavyo vilikuwa vinadai wameisilimu, ili waepukane pengine labda na hukumu fulani fulani. Mtume anawawekea majasusi wa kusikia kama huwa wanasikia adhana kwenye kijiji hicho. Taib, adhana ilianza wakati gani? Adhana ilianza Madina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa na masahaba Madina, kisha wakawa wanashauriana jambo gani wanaweza kulitumia liwe alama ya muda wao wa kuswali, kwa sababu baada ya Jibril alayhi salam kumteremshia mtume na kuonyesha nyakati za sala mbalimbali, ililazimika pawepo muda wa kuswali unajulikana, lakini pawe alama ya kuwaonyesha watu kwamba hivi tunasali au muda wa kusali umekaribia. Wakakaa wanashauriana, baadhi yao wakatoa ushauri, mnaonaje tutengeneze kengele kubwa tunaigonga kama wanavyofanya manaswara? Ile ikakataliwa. Wao wakasema hii ni alama ya manaswara. Wengine wakasema tuwe tunakusanya kuni nyingi sana, alafu kile ikifika wakati wa swala tuwashe zile kuni, moto ukiwaka watu wakiwa huko wanaona muda wa sala umefika. Almuhimu, walijitahidi watu kuleta maoni mbalimbali yenye wanaona yanaweza kuwa kitambulisho cha wao kufanya muda wa adhana, ili kuwatambulisha walioko mbali kwamba adhana muda wake umefika. Hapo walitawanyika, wakaenda kulala kila umoja, na kila fikra iliyotolewa pale kwenye kikao haikukubaliwa. Mtume alizikataa kwa sababu ni alama isiyokuwa njema. Ikiwa ni kupiga kengele ni alama ya manaswara, ikiwa ni kuwasha moto ni alama ya majusi. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam walipotawanyika na masahaba kwenda kulala, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Abdullah ibn Zaid al-Ansari, Allah amridhie, akaona mtu usingizini anatembea na kitu kama kengele, akawa kama amemsimamisha, anamwambia, unasemaje ungenipa hiyo kengele, inaweza ikasaidia kutoa sauti. Wengine walisema ngoma, wengine wakasema hivi kwenye maneno ya mwanzo. Sasa akasema hii itakuwa inatusaidia. Dhahiri kwamba yeye hakuwa wakati wa mjadala unayefanyika pale msikitini, ili aelewe kwamba kengele hiyo ilisemwa, Mtume akaikataa. Uko akaona mtu anayo, akaona, kamwambia kwenye ndoto, nipe hiyo nimpelekee Mtume ili tuwe tunaliza wakati wa swala. Yule akamwambia, nikwambie kilicho bora kuliko hiyo, kwa nini usisimame ukasema maneno ya kumtukuza Mwenyezi Mungu? Sawa, Allahu akbar, Allahu akbar. Akasema yale maneno, akashtuka usingizini, akakimbia kwa Mtume asubuhi, Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, akaeleza ndoto yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaambia masahaba, haya ambayo Mwenyezi Mungu ameyapitisha kwa Abdullah ibn Zaid, innaha ru'ya haqqun, hayo ni ndoto ya ukweli, si ndoto tena, bali ni ukweli. Mwenyezi Mungu alitaka apitishie kwake, halafu atuletee ili myaone yale mlioyajadili jana, ni kipi Mwenyezi Mungu amekuamulieni. Kwa hivyo haya maneno ni maneno ya kuwaita watu kuja kumwabudu Allah, na haya yatakuwa ni wito wa kuwaita watu. Faalimha li Bilal, kisha akamwambia Abdullah ibn Zaid, hayo maneno yaseme tena, uyakariri ili Bilal yayanase, liannahu arfa'u minka sauta, kwa sababu Bilali yeye ana sauti kubwa na ndiye atayafikisha mbali, yeye awe akiyatoa. Kwa hivyo Bilal ibn Rabah akawa yeye ndiye muadhini anaitoa adhana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama baada ya kuwa imekubalika au imepokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelimisha namna watavyoitana kwa ajili ya swala. Kwa hivyo Bilali akawa ni muadhini wa Mtume, fakana afdal wasila limaarifati awqati swala. Kwa hivyo adhana ikawa ndio njia bora kabisa ya kuwatambulisha watu muda wa swala. Kwa njia kama hiyo adhana ikawa ndiyo muda au kichekeni, jambo ambalo linatumiwa kuwajuza watu kwamba wakati wa sala umetimia. Tulikuwa tunaeleza adhana yenyewe na ikama ni adhana ndogo ya kutangazia kuanza kwa swala. Hadithi ya 61, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas ibn Malik, Mungu amridhie, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume amehama Madina, Anas ana miaka 10. Kifo cha Mtume Anas alikuwa na miaka 23. Kwa hivyo ni katika maswahaba wadogo waliyemuona Mtume, na huyu sahaba ni katika maswahaba umiru walioishi umri mrefu, akaona mpaka wajukuu na wajukuza na wajukuza, akaona. Kwa hivyo Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, wakati Mtume anahama Madina, mama yake alimleta kwa Mtume kijana kadogo miaka 10. Watu walikuwa wanataka kila mtu ampe Mtume chenye anacho kwa furaha ya kumpokea Mtume Madina. Mamake Anas akamleta Anas, ni kijana, akamwambia ya Rasulullah, huu kijana wangu namleta ili akuhudumie. Unaisun hadha ghulamu yakhdumu, kijana wangu huyu mdogo huyu Anas namleta kwako ili akuhudumie, awe mfanyakazi kwako. Anas anasema nilimtumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama umri unazidi miaka 10, sikusikia siku hata moja aliniguna au aliniamrisha jambo linalonishinda au alinikalifisha jambo nzito kwangu. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akija mwenyewe akiona baadhi ya mambo hayako sawa, anayafanya sawa sawa mwenyewe. Mathala akuta pana uchafu, anafajia mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa hawakalifishi watu yale ya zaidi ya uwezo wao. Kwa hivyo Anas alitumika kwa Mtume umri wake mpaka Mtume akafariki, yuko mtumishi ndani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiye maana katika masahaba alipokea hadithi za ndani kwa Mtume. Masahaba aliyopokea hadithi za ndani kwa Mtume, Anas ibn Malik yumo, kwa sababu alikuwa ndani kwa Mtume. Kwa ndio maana hadithi za ndani kwa Mtume Ima zipokelewe na mmoja miongoni mwa wake zake ndio apokee hadithi hiyo, au ipokelewe na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, au Abdullah ibn Jafar ambaye alikuwa ni mtoto wa dada yake na Aisha radhiyallahu, Abdullah ibn Zubair alikuwa mtoto wa dada yake Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Yani alikuwa anaingia kwa mama yake mdogo, si mahram, yani si mtu amekatazwa kwake. Kwa hivyo anakaa ndani, kwa hiyo hana tatizo lolote kukaa ndani kwa Mtume kwa sababu Aisha ni mama yake mdogo. Kwa hivyo alikuwa akiyaona mengi kwa Mtume ndani. Kwa hivyo miongoni mwa wapokezi wa hadithi za ndani kwa Mtume naye akiwemo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Anas radhiyallahu ta'ala anhu ni sahaba kama nilivyokuambieni, almuammarina, walijaliwa kuwa na umri mwingi, wakaishi umri mrefu, akawaona watoto wake mpaka na wajukuu. Mwisho wa umri wake, baada ya kuwa mzee, wajukuu zake walikuwa wanamchokoza babu yao, wanamwambia wewe ndio sahaba wa mwisho. Kila akiwauliza, hal tajiduna li ahada min ashabi rasulillah, hivi mna habari yoyote kama kuna sehemu mnasikia kama kuna sahaba wa Mtume? Wajukuu wanamchokoza babu yao, wamekuisha, umbaki mwenyewe. Kwa hivyo anapata uchungu, analia mzee, aona kama amebaki mwenyewe, masahaba wote wameshatoweka. Na hili ni kawaida wajukuu kufanya utani na babu yao. Kwa nini alikuwa anapenda kuuliza Anas kwamba hakuna sahaba mwingine mnamsikia? Ni kwa sababu aliwahi kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akhirukum mauta fa finnari, wa kwenu wenu wa mwisho wenu kufa, anaambia masahaba, wa mwisho wenu kufa itakuwa ni kwa sababu ya moto, sio kwamba ataingia motoni, itakuwa ni kwa sababu ya moto. Hey. Ama akawa nahisi kama maswahaba wameisha, yeye ndo amebaki, maana yake ndiye ndo atapata na ajali hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia hivyo. Alikuwa ni katika watu wa mwisho mwisho, lakini sio wa mwisho kabisa. Sahaba wa mwisho kabisa kufa kwake ndio ilikuwa kumalizika maswahaba wote duniani. Anaitwa Abu Tufail. Sahaba anaitwa Abu Tufail Amir ibn Wathila Al-Asqai. Abu Tufail, wengine ni Amir, wengine sema Amru. Amir ibn Wathila au Amr ibn Wathila Al-Asqai. Huyu ndio sahaba wa mwisho kufa, yani nyuma yake hapakuwa sahaba mwingine. Kwa hivyo huyu naye alikufa kifo kama hicho hicho ambacho Mtume alikuwa alitabiri kwamba sahaba wa mwisho kufa ni moto ndio utamuua. Alikufaje? Yani zamani kama mnavyojua nyumba zao zilikuwa ni nyasi, nyumba za hazina uimara kama huwa leo. Mtu anajenga miti, anaweka ile nyumba za zamani tope mpaka juu, na kwa juu pia anasuka matete, kisha anajaza udongo, sivyo? Mvua ikinyesha nyingi inaporomosha ule udongo, inambidi atafute tope lingine apande juu akakandike tena akaze nyumba yake mzee. Siku hiyo maskini ya Mungu hana habari, kumbe mke kundani amepika mafuta, amechemsha mafuta mengi yako kwenye moto ameshachemka, na mzee yuko kule juu anafanya sakafu ya nyumba, miti ubovu bukakatika, nyumba ikaanguka, akaanguka pale kwenye mafuta yale, madonda yakawa ndo sababu ya kifo chake. Ikawa ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na utabiri wake umethibiti kwake kwamba hakuna mwingine atakuwa amebaki duniani katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema, umira Bilalun an yashfa'a al-adhana wa yutira al-iqama. Umira Bilali alipohifadhi matamko 15 ya adhana, aliamrishwa. Ili neno umira likisemwa na sahaba, umira au umirtu au umirna, liko na hukumu ya rafu kwenye ilmu ya mustalah alhadith, liko na hukumu ya rafu, bimaana ni kama limepelekwa direct kwa Mtume.
Kwa sababu zama hizo hakuna wa kumwamrisha sahaba ile ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kama mtu amethibitisha Mtume amesema, akisema umira Bilal, Bilali ameamrishwa, nani atamwamrisha? Laysa thamma amir illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna wa kutoa amri kwa sahaba ila ni Mtume. Kwa wakisema umira Bilal ni kama amesema Mtume amemwamrisha Bilal. Kwa hiyo wasema Bilali aliamrishwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, an yashfa'a al-adhana, kwenye adhana aseme mara mbili, kila tamko alitaje mara mbili, kila tamko alitaje mara mbili. Umira Bilalun an yashfa'a al-adhana, Bilali ameamrishwa adhana kila tamko alitaje mara mbili. Wayutira al-iqama, na iqama ataje mara moja mara moja. Unaelewana? Kwa hivyo ikawa kwenye adhana mtu anataja mara ngapi? Mara mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, hiyo ni moja. Allahu akbar, Allahu akbar, mara mbili. Kila tamko analirudia mara mbili. Hiyo ni fahamu ya jumhur kwamba hata hiyo kwenye adhana Allahu akbar, Allahu akbar mara mbili, sio mara nne kama walivyoona wengine. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Bilali ataje mara mbili mara mbili matamko ya adhana, halafu ataje mara moja mara moja matamko ya iqama. Ni maana Allahu akbar, Allahu akbar, sawa, Allahu akbar, Allahu akbar mara mbili. Iqama ataje mara moja, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, mara moja mara moja. Kwa hivyo ukihesabu utakuta adhana itakuwa na matamko 15 na iqama itakuwa na matamko 11 kama tulivyosema, hadithu muttafaqun alayhi. Tayeb, ndio anasema hapa kwamba wakhtalafa ahlul usul, watu wa usuli wametofautiana, yani usulu alhadith ambao kwa hii mwingine mustalah alhadith. Hal taktadhi hadhihi sighatu wa amthaluha arrafa au la? Ili neno linapelekea maneno yale yaliyosemwa ionekane ni mtume ameyasema au hapana. Asahihu annaha taktadhihi, kauli sahihi kwamba haya maneno yanalazimisha ionekane aliyeamrisha ni mtume. Lianna dhahira anna al-amira man lahu al-amru ash-shar'iyyu wa huwa ar-rasulu alayhi salatu wassalam, dhahiri kwamba anayeamrisha wakati ni mtume. Tayib, kutoa iqama mara mbili mara mbili ni kama mlivyosikia, na witri mara moja mara moja kama mlivyosikia. Tayib, hapa tunakuja kwenye sifa za adhana. Wanavioni wa Kiislamu kuhusu adhana na sifa itavyotolewa wana rai tatu au wana miono aina tatu kuhusu adhana. Adhana kuna aina tatu au mpokezi aina tatu au muono aina tatu kuhusu adhana. Rai ya kwanza ya adhana na ikama ni ile kauli ambayo tumeisikia kwamba kwenye hadithi kwamba Mtume sallama aliamrisha adhana ifanyweje, yatajwe maneno mara mbili mara mbili na ikama itajwe mara moja. Kauli hii ni kauli ya Imamu Ahmad ibn Hanbal na baadhi ya wanavioni kwenye madhhabu al-Malikia na Shafiia na Ata ibn Abi Rabah kwamba adhana la, hili sio sifa hii. Tunazungumzia kwanza hukumu ya adhana, yani adhana hukumu yake nini? Je, ni wajibu au ni jambo la kupendeza? Adhana ni wajibu au ni jambo la kupendeza? Kama tuulizane, bimaana tunaweza kuswali bila adhana?
au ni lazima tuadhini? Kwa hiyo kwenye masala hii wanavyoni wa Kiislamu kuhusu adhana, je, ni wajib au sio wajib? Baadhi ya wanavyoni ambao ni Imamu Ahmad ibn Hanbal wakiwemo na baadhi ya wanavyoni katika madhhabu al-Maliki na Shafi'i wanaona kwamba adhana ni wajib kwa wanamume wenye kuwa baligh, wajibu ala alkifaya, kwamba ni lazima papatikane adhana na Waislamu wote kama hakuadhini wanapata dhambi wote. Akiadhini mmoja wao ametosheleza, wala sio sunna, bali ni wajibu. Ushahidi wao ni yale maneno tumesikia kwenye hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu aliamrisha Bilali aadhini, na kuamrisha haliwezi kuwa neno ambalo halina ulazima. Kuamrisha ni neno ambalo kwa lazima. Ikiwa ameamrishwa, bi maana ni kitu cha lazima. Kwa hivyo adhana ni wajibu, ingawa ni wajibu utawagusa wote kwa pamoja, lakini sio wote wanalazimika kuutekeleza. Kuna hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Malik ibn Huwairith. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia walipokuwa wanamuuliza kijijini mwao wafanyeje inapofikia wakati wa swala, Mtume akawaambia falyuadhinu lakum ahadukum, akuadhinieni mmoja wenu na akuswalisheni msomi wenu. Alikuja kumuli, watu walikuja kwa Mtume wakasilimu, kisha akamwambia Mtume, tunarudi kwetu, unatuhusia nini? Akamwambia ikifikia wakati wa swala, falyuadhinu lakum ahadukum, mmoja wenu awe anakuadhinieni na msomi wenu awe anakuswalisheni. Ikaonekana kwamba adhana ni amri, kwa sababu Mtume asema akuadhinieni umoja wenu. Ikaonekana hawezi kuswali bila adhana. Halafu adhana pia kwenye sera za Mtume na maisha yake alikuwa anaona adhana ni moja katika alama kubwa za Uislamu ambao inafaa watu wapigwe vita iwapo watapuuzia kuitoa adhana ndani ya kijiji chao, na hilo jambo haliwezi kufanywa kwa jambo lisiokuwa la lazima. Kwa hivyo ni wajibu kwamba adhana ni wajibu. Inaonekana kwamba adhana ni lazima, watu asisali bila adhana. Na kwa nini iwe wajibu kwa wanamume kinyume na wanawake? Kwa sababu wanamume ndiye wanahudhuria sala za jamaa, na wanamume ndiyo wanaruhusiwa kutoa sauti zao juu, ama wanawake hawakuruhusiwa sauti zao kuwa juu, kama alipopokea Imamu al-Baihaqi kutoka kwa Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, kwamba Mtume anasema laisa ala nisai adhanun wala iqama, wanawake hawakulazimishwa kuadhini wala kulazimishwa kutoa iqama, hawakulazimishwa. Lakini akikimu kwake inapendeza, ni akimu pale pale kama mwenye kusali inajuzu akimu, lakini si wajibu kwao kuadhini wala kukimu kama ilipokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa sauti zao hazitakiwi kuinuka, sauti zao ni za siri baina yao tu na maharimu wao. Kwa tusema wanawake wanaruhusiwa kuadhini, aende pale aanze kutoa adhana na wao waisikie nje, ili jambo linakuwa ni mukhalif na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa pia ni kemeo kwa wale ambao wanafikiria kwamba wanawake wanafaa kuwa maimamu wa kuwasalisha watu. Pako kundi limezuka kule Umarekani la makundi ya kupotosha Uislamu. Unajua kule Ulaya, ndugu zangu Waislamu, kuna foroma za kufyatua makundi ya kupotosha Uislamu. Haya makundi yanaelimika, zinafunguliwa university, watu wanasoma Uislamu kwa kuigeuza. Yaani mtu anasoma namna ataenda kugeuza Uislamu, apata shahada ya kugeuza Uislamu. Ukimwona ni mtu mkubwa wa elimu, ukimwona kumbe amepewa elimu ya kuugeuza Uislamu. Kumbe makundi haya yapo, hii makundi na hapa kwa kile kundi lipo ambalo linadai kwamba wanawake wanaweza kuwa maimamu na kusalisha, lipo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na vijana wengi wanaingia kwenye hilo kundi kwa sababu kuna pesa na misaada.
Siku zote wanasafiri. Ukiingia mwa hilo kundi kupata tiketi ya kwenda au visa ya kwenda Ulaya rahisi sana, maadama ni kundi ambalo linajulikana linakuja kuvunja Uislamu. Ukiingia mwa hilo kundi utakwenda Amerika mapema sana, lakini unaenda motoni, kwa sababu huko unakokwenda ni kwenda kuunga mkono lile kundi ambalo linaivunja dini ya Uislamu. Kwa hivyo hakuna uimamu wa mwanamke ndani ya Uislamu. Tayib. Kauli ya pili ikasema hapana, adhana na ikama sio wajibu, ni sunna tu. Yani ukitoa adhana sawa, usipotoa adhana sawa, ni sunna. Wakasema hivyo. Ushahidi wao wakasema siku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifanya hijjatul wadaa, alipotoka Arafa akafika Muzdalifa. Alipofika Muzdalifa, Mtume sallallahu alayhi wasallama, anna nabiyya lailata Muzdalifa lam yuadhin wa innama qama faqat. Siku ametoka Muzdalifa, ametoka Mina, wameshuka Muzdalifa, aliamrisha ikama, wakaswali na hawakutoa adhana. Kwa hivyo ni dalili kwamba adhana sio wajibu. Kama ingelikuwa wajibu, Mtume hangekubali kuswali bila kuamrisha watoe adhana. Lakini hilo linapingana na yaliyopokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama inma nukila ma nukila an tarkihi al-adhana bima rawa al-Bukhari an Ibn Mas'ud annahu sallaha fi jam'in bi adhanain wa iqamatayn. Wanafikiria kwamba Mtume sallama akuadhini. La, Mtume aliamrisha adhana ikasaliwa, ikatolewa, kisha na ikama ikatolewa. Kwenye sala gani? Salatul Maghrib. Halafu walipokimu salatul Isha hapakuwa adhana nyingine, kwa sababu palikuwa jamu. Palikuwa jamu. Bimaana Mtume alikusanya sala mbili, alikusanya Maghrib na Isha, kisha kwenye sala moja. Kwa hivyo kama waliadhini magharibi wakakimu wakasali, kisha wakakimu Isha bila adhana, ni kwa sababu ilikuwa nini? Ni jamu. Kwa hivyo inawezekana mpokezi wa ile hadithi alishuhudia ikama ya Isha bila adhana na hakuwa alidiriki mwanzo wa magharibi kwamba Mtume aliadhini kisha akaamrisha ikama. Kwa hivyo hiyo inakuja kuvunja hiyo hali au hiyo kauli inasema adhana sio wajib bali ni sunna, kwa upokezi huyo wa kwanza. Upokezi wa pili unakuja kufafanua vizuri zaidi. Kwa hivyo adhana Waislamu ni wajib, Muislamu unatakiwa kuadhini. Taibu, Muislamu umekuwa uko nyumbani kwako, sala imefika muda, ikiwa ulisikia adhana msikitini ilikufikia, una lazima tena ya kuadhini adhana nyingine, utafanya iqama kisha usali. Lakini ukiwa sehemu ambapo adhana haukuipata, haikukufikia, muda wa sala ukafika, basi mkiwa hata wawili watatu au uko peke yako, adhini kisha ukimu ndio usali. Adhini kisha ukimu kisha usali, kwa sababu adhana kwako ni wajibu hata kama utakuwa peke yako. Naam. Lakini pia hata wanayesema adhana kwamba ni sunna, wote wanasema ni vibaya mjini adhana kukosekana, yaani watu wa mjini wakaishi bila adhana, ni vibaya hilo jambo, hata kama wamesema ni sunna. Ndio akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, akasema dhakara fil ikhtiyarati anna tawaifa min alqailina bisunniyati aladhani yaquluna idha ittafaqa ahlu baladin ala tarkihi qutilu. Imamu Ibn Taymiyyah anasema watu wa kijiji wakikubaliana, hata kama wamesema adhana ni sunna, wakasema mnasema si sunna, tuache adhana, wapigwe vita.
mpaka warudi kuadhini. Sasa jamani, kuna kwa vita ya sunna eh? Hakuna vita ya sunna. Kwa maadamu watapigwa vita kwa wao kuacha kuadhini, ile kauli inasema kwamba ni wajibu inakuwa na nguvu. Kwa hivyo inakuwa ni nizau lafdhi, ni ubishi tu au tofauti za kisura, lakini uhakika wa mambo hakuna tofauti. Masala ya pili ni masala ya sifa ya adhana. Adhana inatolewaje? Adhana inatolewaje? Wakawa na kauli tatu kwenye sifa ya adhana. Fadhaba al-Imamu Ahmad ila jawazi, ikhtalafu fi sifati al-adhani wal-iqama. Fadhaba al-Imamu Ahmad ila jawazi kulli ma warada fi sifati al-adhani wal-iqama, lakinahu ikhtara adhana Bilal wa iqamatahu. Kwa hivyo kauli ya kwanza kwamba adhana ina maneno 15. Chukua hivyo, adhana ina maneno 15 yale tuliyosikia kwenye adhana ya Bilal: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Maneno 15. Neno sifa ya kwanza ya adhana. Kauli ya pili, adhana ina maneno 13. Adhana ya watu wa Makka: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yani vile vile kwenye takbira za mwanzo zilikuwa ngapi? Mbili. Bi maana ya kwanza ni maneno 10 na ngapi? 15, na ndio Bilali alikuwa anatoa. Ya pili ni maneno 13, bi maana tunatoa maneno mawili ya takbira mbili zile za kwanza, pamakia mbili. Sifa ya tatu ya adhana ni adhanu tarjii. Adhanu at-tarjii ni adhana ya kurudiemo maneno kwa kimya bila kuyataja kwa sauti. Bimaana unatangaza maneno 11 na maneno matano yanakuwa siri. Inakuwaje? Allahu akbar, Allahu akbar, we mwenyewe Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hivyo unaona tarjii, yani unakuwa yale maneno ya shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah, shahadatu anna Muhammadan rasulullah, na takbira za mwanzo unazifanya tarjii, unazirejea baada ya kuzitaja mara moja. Kwa hiyo inakuwa ni sifa, ni adhana nyingine. Kwa ukiadhini ile ya kwanza au ile ya pili au ile ya tatu, zote nasema zimepokelewa. Na hii Sudani sana, sehemu nyingi ndio adhana wanapenda kutoa adhana ya tarjii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammad. Yani wewe ukimfuata muadhin kama mwenye asema neno mara moja mara moja, na lingine analirejea kimya au kwa sauti ya chini mwenyewe. Kwa hivyo ndio sifa za adhana, na sifa ambayo ni mashuhuri sana na ambayo wanavioni wengi wanaona ni sifa ya kwanza ya adhana ya Bilal, na Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ambayo inajulikana sana, lakini zote pia inajuzu kwa mtu atazitoa Ikiwa wakati wa sala umefika inasihi, hakuna tatizo, ni yote zimepokelewa kwa sababu dini yetu ya Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutakia wepesi, hatutakii mazito. Ama adhana ya tarjia ya pili, sifa ya pili, ile sifa ya kwanza ya takbira nne, walihesabu kwamba Allahu akbar Allahu akbar kalimatani ma ba'd ni lafzu moja, alafu Allahu akbar Allahu akbar ya pili mara mbili. Umira Bilalu an yashfa al-adhan, Bilali aliamrishwa arudi mara mbili mara mbili adhan. Tafsiri ya jumhur. Tafsiri ya baadhi malikia wakasema hapana, dalili hii ni ushahidi kwamba adhana ni mara ngapi? Ni mara mbili. Bilali aliamrishwa kila neno alisema mara ngapi? Mara mbili. Kwa hivyo Allahu akbar ni moja, Allahu akbar ni mbili, inatosha. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hivyo fahamu yao wakaona kwamba adhana ni maneno 13, kwa sababu Mtume alimwambia Bilali arudi mara mbili mara mbili kila neno. Kwa hivyo na mara mbili kwenye Allahu akbar, ile ya mwanzo Allahu akbar Allahu akbar. Lakini hawa wakabanwa kwenye ikama, hoja yao ikabanwa kwenye ikama. Ikiwa nyie mnakusudia kwamba tashfii al-adhan ni Allahu akbar moja, Allahu akbar, mbona kwenye ikama mnasema Allahu akbar Allahu akbar, hamsemi Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah? Kwa hiyo ikawa inapunguza uzito wa ile istidlal, kwa sababu istidlal iko na ndani yake na imeguswa na hoja mshon, iko na qadi. Katika elimu ya usul fiqh pana kitu kinaitwa qawadi. Qawadi ni mtu akitoa dalili kisha ukapata kitu cha kuivunja hiyo dalili, haina nguvu tena, haina nguvu, kwa sababu walipotoa kama ni hoja, kama Mtume alisema tufanye shafi kwenye adhana, wakatumia kwamba Allahu Akbar ni tamko, Allahu Akbar ni tamko, kwa shafi Allahu Akbar Allahu Akbar mara mbili, kwa wakajenga hoja. Lakini hiyo hoja ilipovunjika kwenye ikama ni qadihun ala dalilihim, kwa hivyo inakuwa imevunja ile dalili, inakuwa haina nafasi tena kutegemewa. Na ama faida za hadithi kama mlivyosikia ni kuonyesha umuhimu wa adhana katika Uislamu na kwamba ni jambo ambalo hatutakiwi kulipuuza katika maisha. Wujubu al-adhani wal-iqama, ulazima wa adhana na iqama, akhdhan min sighati al-amr, tukichukua kwa ile neno la Mtume kwamba umira Bilal. Faida ya pili katika hadithi hii kwamba istihbabu shafu al-adhani wa itari liqama, kwamba inapendeza adhana tuyalete maneno mara ngapi mara ngapi? Mara mbili mara mbili, na ikama tulete neno mara moja mara moja. Taib. Tatu, shiddatu lihtimami bil adhani ala al-iqama likaunihi nidaun lilba'id. Sheria ya Uislamu ilihimiza adhana sana na mpaka watu wakapigwa vita kwa kutoadhini, kinyume na ikama, kwa sababu adhana ndio inamuita mwenye yuko wapi? Yuko mbali. Mwenye yuko mbali anaitwa na adhana, lakini aliyemo msikitini anazinduliwa pale alipokuwa anakaa kwa tasbiati na dhikri, akumbuke kama ikama imesimama na sala imeanza. Naam. Faida au almuradu bishaf'i al-adhani ma ada takbirati al-arba fi awwalihi wa kalimati at-tauhid fi akhirihi fa innaha mukhassasatun bi adillatin ukhra. Unaona maksudio kusema mara mbili mara mbili, na ndio imebatilisha ile hadithi ya waliitoa wale kwamba ni maneno mawili, ni kuwa yale maneno ya mwanzo Allahu akbar Allahu akbar hayaingii. Tukasema eti tuseme Allahu akbar Allahu akbar itoshe tu kama walivyosema watu wa hiyo kauli, lakini ni Allahu akbar Allahu akbar mara mbili ndio moja. Kwa hivyo ukisema witri ni yote mawili yatajwe kwa mpigo umoja, sio kama utataja limoja tu La, kwa sababu ilipokelewa makrunatani au lafdhani makrunani, tamko mbili ziko pamoja zote, ikaonekana kama ni mara ya kwanza, na ukizitaja mara mbili inakuwa ni mara ya pili. Tayib, almuradu bil iqama ma ada at-takbiratayn fi awwaliha wa iqamati as-salatu fa innahuma mashfu'atan li takhsisihima bi adillatin ukhra. Pia iqama tofauti yake na adhana kwenye takbira mbili za mwanzo, si tunasema mbili tu, tunasema mbili, na kwenye kad qamati salatu lazima tunazirudisha mbili vile vile kwa dalili zingine ambazo zilizopokelewa. Hautasema takbira moja na iqama kad qamati swala ukaishia hapo, na hali ilipokelewa kwa Mtume kwamba zilitajwa zote mbili kwa mpigo. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, adhana ni moja katika ibada tunazozishughulikia Waislamu na zinatakiwa kuishi kweli, tudumu nazo katika maisha na tuzichagulie watu wenye sauti kubwa kwanza, halafu sauti yenye iko nzuri ambayo itakuwa haina kukerakera, ili hata watu wakisikia wafurahie, iwavutie. Lakini pia sio kuimba, sio kuimba. Kuna mtu jana adhana atoa adhana utafikiri anaimba, hiyo hapana, hapana, hapana. Adhana inakwenda haraka haraka, na adhana nzuri ni adhana ya watu wa Maka, haikuwa na kuimbaimba kwingi sana, iko wazi tu, hata ghana aghunna ikiwa ya muda mdogo. Siku nyingine hata unamkuta muadhini siku ya Ijumaa anatoa adhana chukua dakika 10. Shekhe, watu wana haja wasikie khutba, inakatwa na adhana. Hapana. Imamu hajapanda hapa mimbari hapa dakika 10 adhana iko anaremba tu. Watu wana muda wa kupata faida ya khutba unaisha wote. Kwamba sio hivyo, bora ile adhana ya Maka ambayo inakuwa haraka, inaisha mbio mbio kwa haraka, Allahu akbar, Allahu akbar, hivyo watu mpaka muda unakwisha. Hapana ndugu zangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atupe ilmu yenye faida na atujalie kufuata yale tunayoyafahamu na yale yatufahamu Mwenyezi Mungu atuelimishe. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Allah, kisha tunashukuru mashekhe wetu, Allah alipika akhira, Allahumma amin. Ulizo langu lilikuwa ni hili: alhamdulillah, mitume waliotangulia waliswali. Inasemekana alipokuwa anafanya Isra na Miraj, tunasema kwa Nabii Musa anamwambia Muhammad, umepewa zawadi gani? Swala 50. Rudia, umma wako wataweza. Sisi tulipewa swala 2 tulishindwa. Sasa ulizo linasema hawa mitume waliotangulia wao kwenye swala zao walikuwa na adhana, walikuwa na ikama?
Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah alijalia ujumbe wao masdari yake ni moja, yani kule ambapo ujumbe wa Allah unatoka ni sehemu moja. Walikuja kutulingania wote asli ya dini moja ambao ni kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah alituma kila umma akawaagizia mtume, maksudio mitume waje kuwaambia watu wamwabudu Mungu. Kwa hivyo mitume wote wanashirikiana kwenye risala ni moja ya kuwaletea walimwengu kwamba wamwabudu Allah. Hii ndio ujumbe wa kila mtume. Taib, katika tafasili za ibada, namna watavyoabudu hawa mitume ni sharaa shatta. Ulikuwa sheria mbalimbali za namna ya kufikisha namna ibada zao, si lazima pawepo kufanana. Kwa hivyo wataposwali wakati wa Nabii Nuh alayhi salam, yawezekana hawatasali kama tunavyosali sisi kwa tafasiri zetu tuko nazo sisi. Kwa hivyo walisali kwa sheria Mwenyezi Mungu alikuwa amewaletea haswa kuhusu ibada, na sisi tunaswali kwa sheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituletea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na idadi ya swala pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo walikuwa na sali aje, walikuwa na adhana, walikuwa na ikama, Allahu a'lam.
walivyokuwa na sala.
Swali langu linahusiana na swala za wanawake. Sema kwamba swala za wanawake hawatoe sauti wakati wanapokuwa wanasali. Ninauliza ikiwa ni mume na mke wako ndani, je, mwanamke ataruhusiwa kutoa sauti au haruhusiwi pia kutoa sauti?
Kutoa sauti wanamama wanapokuwa na sali, kutoa sauti ni ile sauti yake isikike kwa mtu ajinabi, lakini sauti anaye sali sio tahafutu ni mtu kuzungumza sauti ya yeye mwenyewe hajisikii, hiyo sio. Lakini sauti yenye ameombwa kusema, mtu anasoma anaweza kuwa anajisikia yeye mwenyewe, na hiyo sio mbaya. Sauti yake akiwa na sali anajisikia yeye mwenyewe, hawasikilizishi watu, hiyo sio mbaya. Hata akiwa peke yake, akiwa na mume wake ndani hakuna shida, kwa sababu mume wake hakuharamishiwa kusikia sauti ya mke. Kwa hivyo hakuambiwa mwanamke tu sauti yake kusikika kwa watu wengine. Ndio. Kwa hivyo hatukusema tu mwanamke asome kibubu, aseme asome Suratul Fatiha, isome na sauti isikilizike na midomo icheze kama amesoma. Kuna watu wengine anasoma suri tu kiroho roho, hiyo sio kusoma, kwa sababu maneno ya kiroho roho sio maneno ndani ya dini ya Uislamu. Maneno ya kiroho roho sio maneno. Maneno ni yale yamesemwa, wayakuluna fi anfusihim. Allah anawaeleza watu waliokuwa wakisema maneno ya ndani ya roho roho, anayayuqayyid, anayabainisha. Wanasema katika roho zao, bimaana yale maneno ambao hawatakuyasema, wanayafikiria lakini hawayasemi. Allah akaonyesha kwamba yakuluna fi anfusihim, wanajiambia wenyewe rohoni mwao, laula yuadhibuna Allahu biman, kama ingekuwa ni kweli wenye wanasema Mungu angetuadhibu. Unaona, ni maneno yao rohoni hawataki kuyadhihirisha. Allah akayabainisha kama ni maneno ya rohoni. Kwa hivyo itakuwa kaul lazima ishindikizwe na allafzu, na maneno. Na hii inakuja kupinga itikadi ya Ashaira wanayekataa kwamba Mwenyezi Mungu hasemi. Wao kaleta maneno Mungu hasemi, na Qur'ani sio maneno ya Mungu. Maneno haya yeye maneno yake ni maana tu zilikuwa ziko rohoni, alafu yale maneno ni mtume ndio. La haula wala quwwata illa billah. Hii ni itikadi mbovu, haifai kuitakidi na kuamini hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alimsemesha Nabii Musa alayhi salam na anawasemesha mitume wake. Wakallama Allahu Musa taklima, Mungu aliwasemesha kusema kwa kweli, wala sio kwamba ilikuwa ni maneno ya kipicha kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kutoa sauti ikasemeka. Kwa nini eti kushabihiana na sauti ya binadamu? Ni itikadi mbovu ambazo hazipo, siko sahihi, zinakwenda kinyume na mfumo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa kutegemea akili za watu, pia kutegemea maneno yasiyokuwa na uzito wowote kwamba Mwenyezi Mungu hatuwezi kumnasibishia maneno atakuwa amefanana na viumbe wake. Hivi kila cha kinafanana, kila cha kiko na picha ya kingine, au kila vilikuwa na sura moja vimefanana? Vitu vikiwa na picha moja vimefanana? Haikufanana. Haimaanishi kwamba majina ya vitu kushirikiana. Tukikubaliana kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa fulani na wewe uko na hiyo sifa, ilazimike kwamba vifanane kiakili. Kuna vitu hapa duniani kwa macho tunaviona na vina majina yanafanana, lakini havifanani. Havipo. Tembo sana mguu, sungura ana mguu, lakini inafanana. Kwa hiyo utakataa sungura hana mguu kwa sababu ni kadogo tu, kwa kuwa umeona mguu wa tembo. Walillahi almathalul a'la. Ni mifano tu ya kukurubisha akili, lakini si maana kwamba tunataka kufananisha, lakini kuwaonyesha watu kwamba wanayekataa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujinga wa kudai kwamba kuna kufanana ni ujinga, bali wao ndio wameanza kufananisha kwenye akili zao, halafu wakaenda kwenye kukataa ili waonekane eti wamemtukuza Mungu, wakati si kweli. Wewe eleza kitu kilivyo na ukithibitisha kilivyo bila kukifananisha wala kukishabihi, ndio dini inasema. Kwa hivyo maneno ya ndani ya nafsi sio maneno. Kwa kusomea rohoni sio kusoma, lazima sauti au ulimi ucheze na maneno yatoke, ndio atakuwa mtu amesoma. Naam.
Naam, ilikuwa naulizia vipi yule mwenye kuadhini ni wajibu awe na udhu na ni wajibu awe ni katika wale watu watakaoswali katika hiyo saa?
Sasa mtu akija kuadhini hana udhu, ndugu zangu. Adhana ni shi'ar min sha'air din, ni alama kubwa katika alama za dini ambayo inapendeza mtu aifanye, ameshakuwa na udhu. Asitoe adhana mtu hana udhu, na ataadhini alafu atoke asisali, bali awe ni katika wale ambao wataswali. Naam.
Swali la kwanza nilikuwa nataka kuuliza kwa yule ambaye takbira anazigawa yeye, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka zinaenea nne. Swali la pili kidogo ni ambalo liko nje ya darsa. Mtu hataki tu kusali nyuma ya imamu ambaye yuko anatusalisha kwa sababu ambazo pengine hazieleweki, sio mushrik, sio mubtadia, katika mambo anajitahidi, kutokana labda na ugomvi tu fulani, anasema mimi sitosali nyuma yako. Vipi huyo mtu sala yake vipi? Na pengine anaacha jamaa kabisa, vipi katika hili?
Muislamu kukhalifu jamaa ya imamu wake akasali kipekee bila kusali nyuma ya jamaa, anafanya dhambi kubwa katika madhambi makubwa, kwa sababu kumkhalifu imamu bila sababu yoyote ni moja katika madhambi makubwa, na ni katika sera chafu na katika tabia mbaya na ni katika kuharibu jamii. Kwa Muislamu hafai kuhususia kusali nyuma ya imamu maadama hana sababu zinazoeleweka au zimekubalika katika sheria ya Uislamu ya kumkhalifu imamu, na baada ya kumsimamishia huja huyo imamu. Umemkhalifu imamu au umemuona anakosa ambalo limekupelekea wewe kumkhalifu, umemsimamishia na huja. Kumsimamishia hoja ni kuja ukamnasihi ya kutosha kwenye kosa ambalo ulimuona amedumu kwalo mara zaidi ya moja, mbili, tatu, unamnasihi. Ya kumnasihi sio kwenda kumtangazia kwa watu, kumnasihi ya kutosha. Ukiona kwamba kweli imeshindikana, kwa hivyo itakuuma wewe kusali nyuma ya mtu ambaye nafsi yako inakuuma, na ile ikhlasu na utulivu wa swala utatoka. Lakini bila sababu tu yoyote hii, pengine tumetofautiana kwa kitu kadogo kwa kidunia, tumebishana kwa jambo lolote ndogo tu hivyo, basi uadui umeingia na kutengana na kutosali nyuma ya mtu ni haramu, ni makosa, haijuzu katika Uislamu, haijuzu hilo jambo. Huyo mtu aelekezwe, anasihiwe, shauriwe ili arudi kwenye njia ya Uislamu ambayo inatakiwa. Kusali nyuma ya imamu wako ni jambo ambalo linatakiwa kwa sababu linaleta alama ya muungano wa jamii, na watu wakianza kuwakhalifa maimamu wakaanza kukaa nje, ni alama ya mtengano wa jamii. Na ndio maana baadhi ya wanavyuoni waliharamisha jamaa ya pili msikitini, wakaikataa kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa ni dharia ila tarki salati khalfa al-imam al-awwal, inaweza kuwa sababu ya watu kujifanya waache kusali nyuma ya imamu wa kwanza, wasubirie akitoka waje wafanye jamaa yao ya pili ambayo ni mukhalifu na ile jamaa ya kwanza, na hii ni kosa kubwa katika dini. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Naam. Ama yale maneno tarbiul adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, inajuzu kwa sababu ni kusema Allahu akbar ni lafdhu, Allahu akbar ni lafdhu, inakuwa ni moja, ni kama umetaja mara moja. Naam. Kuna mtu alipesa.
Sheikh, umesema kwamba hakuna imamu mwanamke. Sasa vipi kama mfano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa unakuta nyumbani baba hayuko wala watoto wake wa kiume hawako, abakia tu mama na watoto zake wa kike. Vipi wakisalishana, kuna makosa hapo?
Akiwa mwanamke anawasalisha wanawake wenzake nyumbani na juzu, wanasimama kwenye safa moja katikati wote, hakuna mtu anapita mbele. Yule amekuwa katikati anakuwa anawasalisha watoto wake, watu wake, kama jinsi Mtume alimruhusu Ummu Waraka Akawa anawasalisha watu wake wa nyumbani, akawa kwa sababu walikuwa kama hivyo mwezi wa Ramadhani hivyo, yule mama akaja kumwomba Mtume ruhusa ili awe anawasalisha watu wake wa nyumbani, walikuwa ni wanawake watupu. Kwa hivyo huyu hajaitwa kwamba ni imamu, kwa sababu anawaongoza wenzake tu, kwamba hawezi kupita akawasalisha wanamume na hawezi kuwa imamu mutakadima ala al-ukhrayat. Hata kama watakuwa ni wanawake atabakia nao kwenye safa moja, wanarukuu pamoja na wanasujudu pamoja. Si wanawake wako pamoja pale, anasoma wanamsikia. Ina shida.
Kuhusu adhana ya alfajr, hii sikusikia wanasema kuhusu as-salatu khair.
Itakuja ikafika wakati wake.
Naam, hayo
Tutakuja kuielezea leo, tumetoka tumetaja tu sifa ya adhana, hilo liko mbele inshallah.
haka. Na kuhusu je, wakati wa Mtume ilidiriki mtoto kuzaliwa kisha wakamtolea adhana na ikama?
Kuzaliwa, kutolewa adhana mtoto, hadithi zilizopokelewa kuna maneno zinasemwa, kuna hadithi zinasemwa kwamba aadhiniwe, lakini kuna baadhi wanazialil, wanasema kwamba upokezi wake hauko imara. Naam.
Ngoja kwanza.
Ni zipi sifa za muadhini anapaswa kuwa nazo? Za muadhini
Sifa za muadhin,
ni zipi?
kwanza Uislamu, pili awe jahuri sauti, awe na sauti yenye iko vizuri. Tatu, awe sio mulahin fil adhan, asi mtu mwenye anatafuna maneno ya adhana, anatafuna maneno ya adhana au anakosea. Kuna mtu anaweza kutoa adhana akakosea, Allahu akbar, Allahu akbar. Unafikia hapo umesemaje? Je, Mungu naye ni mkubwa? Umesikia kwa imekuwa sio tena Mungu ni mkubwa, maana imeharibika. Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Je, Mungu naye ni mkubwa? Mungu naye ni mkubwa, bi maana haukubali kama Mungu ni mkubwa. Sasa muadhini kama huyu hapana, akuja kuharibu adhana. Awe ni muadhini ambaye anatoa adhana, maneno yaeleweke na yawe na maana sahihi. Wadhi kalam, awe na sauti kubwa na awe sio mulahid, anakosea kwenye maneno ya adhana hivyo.
Ra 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 ra. Na hapo nitakuuliza Sheikh, zamani kidogo.
Nauliza hivi, ni mita ngapi zinakubalika na kisheria ikiwa mtu anasali hana stara mbele yake? Ni mita ngapi baina ya mtu anapita na yeye mtu mwenye kusali?
Ukweli wa mambo, Mtume alayhi salatu wassalamu alikataa mtu kumkata mwingine sala kupita mbele yake mpaka pawe sutra ambayo itaiwekwa, na hii ni sunna ya mkazo sana. Siku watu wameipuuza, mtu kusali anaweka kitu mbele yake, na mtu mwingine anaona ni kawaida tu, anapita tu mbele, si mbali kidogo, hapa ni mbali. Hapana, yani kama hakuna sutra hakuna maana ya kumpita mtu mbele yuko anasali, maadama hakuna baina yako na yeye ukingo wowote msikitini. Yani ngoja uweke kitu au aweke kitu mbele yake, ndio vizuri kupita mbele yake kusali. Na mtu asiachi sunna tu, almuhimu tujizoeze kuweka sunna ya kuweka kitu mbele yako uko unasali. Alhamdulillah, misikiti mingi wametengeneza ututu vitu, ingawa kwamba wengine wanasema hakuna dalili ya kututengeneza, lakini kuwepo kwake msikitini ni masalihul mursala, ni vitu vina faida, vinazuia watu kufanya makosa yanayotokea katika misikiti. Watu wanakosea kupita mbele ya wengine, tuna tumbao tunawasaidia watu pindi wanapotuweka wasali, basi na usumbufu wowote. Tukihuisha hii sunna, ilo naliuliza halitakuwa na maana. Naam.
Kwa mtu mwenye anajalia sutra anatia simu, je, sijue kama hapa nao vipi ama sutra iko na kiwango?
Sutra ina sifa Iwe na kiasi cha shibri moja kuinuka juu. Lakini kuna hadithi Mtume anasema shai chochote kile kitakuwa ni bora kuliko kusali bila kuwa na kitu. Mfano hauna isipokuwa umeweka hiyo simu, bora uweke hiyo simu, lakini bora iwe ni kitu ambacho kinaweza kuwa kama shibri moja hivi, ndio vizuri, kama akachupa. Sawa. Mtume alikuwa na kitu anaitwa anaza, akiswali mara nyingi nje, alikuwa akisafari ana kashimika kama kafimbo kale, ndio alikuwa anasali kako mbele yake.
Na kuna ulizo hapa kwanza. Na ulizo langu ni kuhusu adhana ya Mashia. Allah waongoze, Allahumma amin.
Sasa tuzungumzie mazao.
Si tuko hapa kwa tunaitika adhana. Kwanza adhana tuitiki wala tusiitiki moja. Alafu pia unafika ashhadu anna aliya hujjatullah. Sasa hapa tufanye aje?
Sisi sisi tumelisema hivi, hatukusema hiyo adhana haikupokelewa aslan. Kwa hivyo kile ambacho hakipokelewa hatuna maana kuingia kukisema.
Tukisikia tunakaa tukimya, hakuna kuitikia nao.
Swali langu nilikuwa naulizia kuhusu, niko na mke wangu afu iko na sali na anatoa sauti, akakosea, je, naruhusu kumkosoa?
Yaani mtu anasali, yeye imamu ni mwanamke, alikuwa anasali mbele peke yake, unamzindua akiwa amekosea au aya ameisahau, unamzindua. Ndio.
Naam Sheikh. Mimi kama nilikuwa sasa hivi napitiwa na usingizi, kisha kupitiwa na wanakuja mwisho sema wamesha kuswali. Sasa nikaenda msikitini, nitatoa tena azana njoo na nikimu swala.
Hapana, madamu msikitini toa adhana fanya iqama. Na
Leo mada ni adhana tu au mtu anaweza akauliza ingine mada? Wanauliza
tuzungumzie kuhusiana na adhana na iqama.
na
Uko na mkono
kama mtu anaumwa, ikiwa mtu anaumwa hakuwa ni Muislamu, alafu unamtolesha shahada, lakini ameumwa anaitoa shahada vizuri, je, inaswihi hiyo?
toa adhana na huko.
Hapana. Shahada anaumwa, alikuwa sio Muislamu, alafu anaumwa, unaenda unamtolesha shahada, je, hiyo shahada inaswihi?
Bali ndio wakati wake bora kabisa. Yaani kumtoza mtu shahada kwenye ugonjwa ni bora. Mtume alayhi salatu wassalam alifanya hilo. Na alifanya hilo. Kijana alikuwa anaumwa, akaenda kumuona kwenye ugonjwa wake. Mtume akamwambia kijana, sema la ilaha illa Allah, toa shahada. Kijana kaokopa kusema kwa kumuona baba yake yuko mbele yake, kwa kuwa Mtume sallama watu walikuwa wanamuokopa na ule baba akamwambia mwanae, ati Abul Qasim, mtii Mtume. Akamtii Mtume, akatamka shahada. Ndio amezungumzia ugonjwa ikiwa ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu ataamrishwa kufanya rufi alqalam anhu, mwenda wazimu atasema nini? Huyo kalamu yake ishanyanyuliwa. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.